Basi ni episodi ya 101. Pale tupoishia tunaunganisha hapo baba. Bila wasiwasi. Jamaa amemkumbatia binti mkono namna hiyo, huwezi amini. Hisia ni kitu cha ajabu sana.
泽慧，你怎么来了？
正南哥，
Jamaa alikuja akamuulizia dada yake yuko wapi, na yeye jamaa anakuja binti anakuja anaulizia kaka yake naye yuko wapi.
你担心
Wote wafahamu, inaonekana labda watu hao watakuwa wameenda kukutana sijui ni sehemu gani huko.
可能不会住客栈。
Wao wenyewe wafahamu gani ambacho kinaendelea.
你哥让他住客。
Wameenda kukutana na dadangu sasa inakuwaje hii?
不过 你过两天就回来了。
Na sasa hivi ni usiku. Wameenda kuharibu amri ya sita nini? Wameenda kuvunja amri ya sita nini? Hao wenyewe wafahamu. Mzee anaulizia ana yuko wapi? Anaulizia binti yake yuko wapi? Amepelekwa wapi sasa?
二师叔，
Lakini jamaa kuna bembeleza namna hiyo, akamfuta binti namna hiyo machozi namna hiyo. Da! Yeye anataka kuweza kuvunja amri ya sita, huwezi amini. Binti kumbuka amekunywa pombe huyu. Hapo sasa. Kudadadeki.
时间不早了，
Amesikia nikwambie kitu kimoja, mimi nakupenda sana. Na pia nahitaji uweze kukaa karibu yangu mimi. Jamaa akaanza kufungua kifungo kimoja baada ya kingine namna hiyo. Binti, jamani mimi sijawahi kufanya hicho kitu eti. Mimi na miaka 12 eti. Miaka 12 eti sijawahi kukutana na mwanaume eti babake. Binti anaogopa.
倩倩，
Anasema nikwambie kitu kimoja ana. Wewe usiogope.
我一辈子。
Mimi nakupenda sana na kuhitaji katika maisha yangu. Nahitaji tufanye kitu kimoja ambacho kitakuwa na maana kwa upande wetu sisi hapa. Majamaa anamrubuni binti afanye naye mapenzi. I say. Na kama unavyojua Wachina jinsi walivyo, wakishafanya mapenzi na wewe tu, yani haijalishi nini na nini, yani lazima umuoe hivyo hivyo yani. Kama vile Wahindi. Jamaa hawezi amini, alipiga sound ya kutosha mzee, ikabidi afungue na kifungo cha pili. Wanafikiria na kuaje hapa. Nasema hapana jamani. Jamaa hivyo hivyo mzee akang'ang'anisha nne. Hivyo hivyo mzee. Binti baada ya kupigwa busu nne, busu juice la boboro mzee. Da, huwezi amini binti akaishiwa nguvu pale pale. Mimi sijui kifuatacho TV ni nini kilichoendelea baba. Mambo si mambo. Mambo ndio alikuwa hivyo. Kilichofuata msifahamu hata. Weza amini baada ya muda jamaa amekwisha kuweza kumaliza kila kitu. Lakini ndio muda mheshimiwa anapata taarifa kwamba mtoto wake yuko sehemu fulani. Mzee anakuja huku, fungua mlango, akuta binti yake huko kitandani na mwanaume. Na mheshimiwa anamuita Fat Cheng. Hii ni aibu sana yani. Aibu mbaya sana hii. Mbaya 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 mbaya. Baba, binti ameshavunja amri ya sita. Mzee alichukia sana. Na jamaa alikuwa anataka afanye hivyo. Huyu Fat Cheng asema mjinga wewe.
我杀了你！
Dakuwa wewe.
爹，你个八蛋！
Baba. Baba.
你给我让开！你给我让了你！
Wewe mkaba wewe. Mzee, baba. Inabidi aweze kufanya utaratibu tu maana ameshatokea. Utaratibu uliobakia ni utaratibu wa kuweza kuwafungisha harusi. Kuwafungisha ndoa ikiwezekana.
你去开门。
Mzee baki na Fat Cheng naye anakuja huku. Afungua mlango,
大师伯、师伯母，我师傅请你们过。
akaletewa ripoti kwamba mtoto wake na mheshimiwa kukutana na binti mtoto wa kakake na mzee huyu. Da. Kijana aliletwa mbele namna hiyo. Na binti akaletwa mbele. Sasa inakuwaje hapa?
不听话，你现在哭，
Mama alichukia sana. Unaona mambo kama haya eti. Mimi tangia nikiwa binti ndio hivyo tukio kama haya.
不知廉耻的东西！今天我……
Na wewe kama kumrubuni binti yako ukampa pombe alafu ukafanya naye mapenzi, ndio hivyo?
你先坐下，
Mzee amechukia sana yani.
别生气啊。
Kilichobakia ni kufanya kitu kimoja tu. Inabidi waweze kuwafungisha harusi maana mambo yamekwisha kuanza kutokea, yamekwisha kuanza kutokea. Kuna namna yote wala kuna jinsi yote. Inabidi pande mbili ziweze kukubaliana ili Chalia aweze kuvuta jiko hilo. Binti aweze kuolewa ikiwezekana. Maana mzee huyo kijana vipi?
你怎么会在这儿啊？
Na wewe ulifanya hivyo? Ni kweli amefanya hivyo.
又做错
Kijana ameamua kufanya unyambisi, unyamera, ubandidu.
二叔
Basi mama aliweza kuomba msamaha kutokana na mtoto wake jinsi alivyofanya kitendo kama kile.
是房，还请
Kitendo ambacho ni kibaya sana kwa upande wao. Hata na wao kupendezwa na jambo kama hili.
让你们赔罪了。
Edo kufanya tukio kama hili ni tukio ambalo ni baya sana. Hata na wao kupendezwa na jambo kama hili hapa.
这个
Je, nafikiri mtoto alifanya kitu ambacho ni kizuri? Hamna tukio ambalo ni chafu, tukio ambalo ni baya sana.
今天别说是赔罪，你们就
Basi ibidi mheshimiwa aweze kumbariki tu mtoto wake na akimtakia aweze kuishi maisha ambayo ni mema.
给你做嫁妆。
Anajua ni mwanae tu, aweze kumwacha katika hali ambayo ni mbaya kama hiyo. Maana mambo yamekwisha kuweza kutokea, haya yameweza kutokea na yametokea tu katika harakati za maisha. Mzee alikubali kila kitu kwamba mwanae akaolewe, na mzee pia alimpa baraka, baraka mwanae akaishi maisha mema, maisha ambayo ni amani pasina shaka yote. Wazee. Basi dogo alipata ripoti kwamba bibie amekwisha kuweza kuolewa na mwanamume mwingine.
小姐，
Angali Chali aliwahi kumpenda binti sana yani. Alishampenda Ana sana katika maisha yake. Na hiyo ndio hivyo tena, bibie Ana ndio hivyo ameshaweza kuolewa na mwanamume mwingine. Hakika dogo ilimuumiza sana, aliumia moyo wake.
倩倩，很多事情要办，快走吧。
Shemeji, vipi? Kwa nini mtu anakuangalia sana? Basi jamaa ilibidi aweze kutoa heshima yake, lakini ndio hivyo. Lakini kumbuka jamaa alikuwa anampenda huyu Ana sana yani. Hakika huyu ndio alikuwa mwanaume wa kweli, alikuwa akimpenda huyu binti. Lakini ndio hivyo, unaambiwa hivi, wewe unakuta unampenda, unakuta binti ambaye unampenda sana, ndio binti ambaye hakupendi wewe, anampenda mwanaume mwingine. Au unakuta wewe binti ambaye anakupenda sana wewe, wewe ndio umpendi. Unaona? Au unapenda mwanamke mwingine. Ndio unavyokuaga wala baba hivyo. Hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa kwa mshikaji chali wetu. Jamaa aliwaza sana, alikumbuka mambo mengi sana. Alimkumbuka binti, alikumbuka mambo mengi sana binti ambaye alikwisha kuweza kumfanyia kipindi cha nyuma.
你不愿意和我在一起，
Ni mwanamke pekee ambaye alitokea kumpenda katika maisha yake. Lakini ndio hivyo, binti amekwisha kuweza kupendwa na mwanaume mwingine, ndio hivyo tena.
而
I say. Jamaa jana ni mtu ambaye asiye na bahati.
我向你承，
Alikumbuka mambo mengi sana ambayo alikwisha kuweza kutokea kipindi cha nyuma. Jinsi binti siku moja aliweza kumletea mwamvuli akiwa katika nyumba yao pale nje. Mzee alivutiwa kihakika na binti huyo hapa.
我希望
Lakini ndio hivyo. Yaani binti ambaye alikuwa anampenda katika maisha yake ndio hivyo tena, binti ampende, binti anampenda mwanaume mwingine. I say. Na yeye kumbuka binti yule ambaye ni Mjapani anampenda yeye, lakini Chalia alikuwa ampendi yule binti ambaye ni Mjapani ambaye anamuita Yamen. Hivi ndivyo inavyokuaga. Jamaa nakumbuka matukio mengi sana ambayo alikusha kuwahi kufanya na bibi anamuita Ana. Hii inazidi kumpa maumivu sana katika moyo wake. Ilimuumiza, aliumia sana. Aliumia kiuhakika katika moyo wake sana. Basi leo ndo siku ya kula mchele na mchele kuweza kuliwa. Ndo siku leo jamaa anavuta jiko namna hiyo, wanamuita Fat Cheng. Bibi Ana leo ndo anaolewa namna hiyo. Basi kama ilivyo awali, ilivyo kawaida kwa Wachina, ukiona umevalia mavazi mekundu tu, jua ndo harusi yenyewe hiyo.
新娘子来了！
Piga mabaruti namna hiyo.
二娘来了，
爹娘，
新娘子来了！哎，落轿，慢点，慢点啊！
Basi binti alikaribishwa namna hiyo.
明啊，还不快！
Bibi anamuita Ana, binti mrembo huyu. Jamani, amnayo akamfungulia pazia. Huyu ni mke wake. Bibi Ana kabebwa namna hiyo mgongoni. Ilikuwa ni furaha. Anaingizwa ndani namna hiyo. Mambo yalikuwa ni freshi, mambo yalikuwa ni bie. Binti amekusha kuweza kuolewa.
三姐，来来来，里边请。
Hivi ndivyo ilivyokuwa.
拜天地，
Anasema sasa leo ndo siku yenyewe ya kufunga harusi. Toeni heshima, wakatoa heshima namna hiyo. Kama ilivyo mila na desturi za Wachina.
高堂，
Geukieni waheshimiwa. Lakini ghafla onekana kuna ndala za Kijapani zinaingia katika ile eneo. Wajapani hawa hapa.
拜拜。
Jamaa alipiga makofi namna hiyo. I say, nani ambaye waruhusu katika ile eneo?
Ya piga tu makofi. Mzee alichukua maana alichukia maana hapa nyumbani kwake. Wazee walichukia.
是我们神州武馆和
Je, nani amewaruhusu kuweza kuingia katika eneo letu sisi?
没有邀请你们何时到场的人。
Nafikiria ni makosa kuingia katika eneo ambalo liwahusu. Tokeni nje.
你以为我们是
Nani atoke nje mzee? Eh? Je, mnafikiria mtatutishia sisi hapa?
挑战书
Hatuwezi kutoka nje wala hatuwezi kwenda mahali popote pale. Na wala hamwezi kutuambia kitu chochote kile kitu. Wakapewa ujumbe huo. Anasema bosi wao anataka kuweza mapambano baina ya wao na wao.
馆
Kama basi wataafiki basi watakuja katika mapambano hayo. Wakikataa basi itakuwa ni mbaya kwa upande wao. Kwa hiyo bosi wao anataka sparring na wao.
的地界，你还是要尊重我们。
Basi leo ndo sparring yenyewe. Nakumbuka mheshimiwa alikuwa akitaka sparring na hao wazee wawili. Waliweke kati mzee Jalamba hilo. Zipigwe hapa.
如果是怕死的话，
Anasema endapo akishinda basi Azana atachukua baadhi ya maeneo ya hawa watu.
认输，钱磕三个
Kama wanawafiki basi na wewe hivyo.
屁！
Anasema wewe ni kama vile punda tu, kama vile nguruwe kitimoto.
我 们
Wewe ni mtu ambaye hauna mashiko yote.
石田
Na wala hatuwezi kumwogopa mtu yote kama wewe.
过来，
Je, unafikiria nani katika nchi hii hapa?
是
Unafikiria ni mtu wa namna gani sisi tuweze kukuogopa mtu kama wewe? Allah, cheka tu. Najiamini sana hili. Wewe askari wa Kichina yuko hapa, kumbuka yeye anashirikiana na Japani pasina mtu yote kuweza kufahamu. Nadhani hii sparring ni sparring ya amani tu.
话少说。
Ni mapigano ya amani, wala hakuna ugomvi wote. Basi inabidi ngoma iweze kuwekwa kati namna hiyo. Kwanza mzee akavua viatu vyake, viatu vya mbao hivyo hivyo havishagi mzee.
你们俩
Milele na milele. Alama nyewe wawili njooni.
看看，宗师抽出来，
Nataka nipigane na nyewe wawili. Kama mna uwezo mkuje nyewe wote wawili. Naoneshe dawa. Ikapangwa namna hiyo hapo. Sasa inabidi ngoma waingie kati namna hiyo. Lipigwe jalamba hapa la kutosha bala baba. Bwana ni kisanga na robo. Asikuhadisie mtu na wala asikuambie mtu. Hapo sasa, hapo chacha. Sasa ngoma ikawekwa kati namna hiyo. Ni mtu tatu ndani ya track moko. Hapo sasa, hapo chacha. Zipigwe. Hapo. Huyu jamaa anapiga balaa, huyu Mjapani. Asikwambie mtu. Yes. Nataka kuwakalisha wazee wawili hao. Wewe. Se. Ebwe. Cheki mkono mkoroloto. Wewe. Se. Sante. Yo. Yo. Katulizwa namna hiyo juu kwa juu. Umeona hiyo? Dadadadadadadadadek. Ayoyoyo. Ukuje, ukuje, mkuje.
叶宗寿的
Anasema nyie nadhani hamuniwezi nyie tu.
见叶宗寿，
Nyie kama vile vifaranga vya kuku ambao mnamtegemea mama yenu.
叫你
Hii tusi kubwa sana.
攻击他，你找机会下手。
Anasema haiwezekani. Mzee akaja namna hiyo. Huyo. Baki na Heng Champion. Abo. Baki na Farcheng. Abo. Wewe. Abo. Abo. Wewe. Se. Ayeyo. Yo. Yo. Yo hapo. Katuliza namna hiyo, kapewa moja mzee. Kodadadadadadadadeki. Se. Amemgusa kidogo. Bado sparring ya kufa mtu. Wazee wawili kwa mzee mmoja. Se. Anampiga Maru kama so Monday. Se. Anampiga Monday kama so Tuesday. Hapo sasa. Wewe mziki wataweza wazee wawili hawa? Se. Akamata namna hiyo. Kapa. Se. Abu. Wewe. Se. Dosi. Se. Kapewa moja pembeni. Hiyo hapo. Hiyo. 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 Hiyo hapo. Se. Akamzungusha namna hiyo. Hiyo akimtupa mzee, huyu mzee atatuliza, anaweza akapigiza hata ubongo akapasuka. Kazungushwa namna hiyo. Hiyo ni mbaya sana. Mzee akaona hiyo. Hiyo kwenye ukuta hiyo. Hiyo. Pigiza kichwa hiyo.
Mzee akamuwai. Kamuwai mshikaji huyo mzee mwenzake se. Yeye akapigiza kichwa namna kwenye utosi hapa. Se, kudadadeki. Asema inatosha, acha.
不行，我们还没打完，
Wewe nani? Huwezi kunizuia katika jambo kama hili.
胜负已分，
Ama mapambano sio mapambano ambayo yanahitajika.
赢了
Kwa nataka kuweza kufanya mauaji hapa.
的话，我们参
Haiwezekani. Na wala haiwezi kuhitajika ile jambo kama hili liweze kutokea katika ile eneo. Huwezi fanya kitu kama hichi. Watu walikataa kata kata. Huwezi fanya kitu kama hichi. Ndio. Soaki soaki. Lakini huyu mzee amepigiza kwenye kichwa hapo nyuma, medula oblongata.
好，
Kwenye ubongo wa nyuma.
给你这个，走。
Se. Ondoke. Da, amemwokoa mzee mwenzake lakini naye hali yake sio nzuri. Aise. Mzee anamuita mheshimiwa.
善举。
Episodi ya 101 inaishia hapa. Vipi kuhusiana na hali ya mheshimiwa huyu? Hali yake vipi? Asumbuka amepigiza nyuma ya ubongo anaitaga medula oblongata. Hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya kinyama nyama. Usikose katika episodi ya 102. Kumbuka 101 inaishia hapa, 102 hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi mdau wangu. Hii hapa ni picha moja kali bombastic ya ukweli kinyama nyama. Tusonge mbele zaidi.